Halo. Habari? Mimi naitwa Wilfred. Niko Tengeru. Tukio limetokea la chui amekuja mtaani amekula kondoo. Kwa hiyo nikaomba ungekuwa ni vizuri ukafika, kwa sababu viongozi wetu wanapuuzia. Tumeenda mpaka kwa sasa hivi tumeenda kwa wilayani bado hajapata majibu. Tunasubiri mtu mwingine mtuma sehemu nyingine tofauti tofauti.
Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Korumba Lebabas na hichi ni kipindi cha Emergency Call. Tumepokea simu ya dharura kutoka kwa wananchi na wakazi wa eneo hili wakielezea kile ambacho tulikwisha kukiripoti kuhusiana na kuhisiwa kwa chui ambaye analeta madhara. Anaweza kuwa mmoja au watatu katika kijiji hichi cha Nguruma kilichopo wilaya ya Arumeru katika halmashauri ya Meru. Simu hiyo ya dharura jana ilitueleza kwamba chui hao walishaleta madhara, na kwa siku ya leo tumerudi tena ukiwa ni mwendelezo wa kutimiza kile ambacho alipiga simu alihitaji turipoti ili mamlaka zichukue hatua ya kuwasaidia kama dharura katika swala lao. Na kweli dharura hii imefika kwa serikali na serikali imefika hapa kwa ajili ya kufanya uchunguzi na kujua ni wanyama gani wanaoleta madhara hapa ya kuwatafuna kama sio kuwaua kondoo na kunyonya damu zao. Hapa tuko na mamlaka ya uhifadhi kwa maana ya TANAPA, lakini pia na jeshi la polisi ambao wamefika hapa na wataalamu wengine wakiwemo wataalamu wa masuala ya mazingira na uhifadhi kujua ni kwa namna gani au ni kitu gani ambacho kinapelekea hii kadhia watu kuwa na hofu na kuhisi kwamba ni chui ndiye anayetafuna na kunyonya mifugo yao. Wanasema kwamba wanahisi kwamba chui hao ni watatu kwa sababu kuna kondoo watatu siku ya kwanza baada ya tukio hilo kutokea waliwabeba na kuondoka nao. Wakasema kama ingekuwa ni chui mmoja singeweza kubeba kondoo wote watatu. So, kiongozi wa TANAPA alikuwepo hapa, anaeleza kwamba yeye sio msemaji, lakini baadhi ya mambo ambayo katika mjadala ulikuwa ukiibuka wakati wanaendelea kufanya uchunguzi walieleza sifa za chui kwamba chui ni vigumu sana kukaa kwenye makazi ya watu kwa sababu ana asili ya kuona aibu, lakini pia wanasema ni aghalabu sana kumkuta chui akiwa na mwenzake, yani chui mmoja na mwingine, na inaelezwa kwamba mara nyingi kukuta hata chui wawili kwa maana jike na dume ni katika kipindi ambacho unakuta wapo katika kipindi cha joto la kuhitaji kujamiana, na kuna ishara ambazo wao wanapeana na kukutana, ndipo ambapo unaweza kukuta wawili na wakishamaliza hiyo shughuli kila mmoja hupita upande wake. Kwa hiyo ni vigumu chui watatu kuwa sehemu ya makazi kwa sababu wana asili ya kuona aibu, ni vigumu kuishi au kupita sehemu ambazo kuna watu. Lakini pia cha tatu kinaelezwa kwamba kwa namna ambavyo chui hawa wamebeba wale kondoo kama ambavyoelezwa na hao watu, ni vigumu pia kwa sababu chui huwa na kawaida ya kubeba yule mnyama anayemuua na kumpandisha juu ya miti, lakini kwa aina ya miti iliyopo katika maeneo haya, hawa wataalamu wanaeleza kwamba wana mashaka huenda sio chui, kwa sababu ni vigumu chui huyo kupandisha au kwenda na mnyama huyo umbali mrefu na kumpandisha juu ya mti, na akieleza pia sehemu ambapo kuna chui wao wanafahamu kwenye misitu yao, kwenye hifadhi zao au kwenye hifadhi zao ni mbali sana, kiwango ambacho ni vigumu kuja nyakati za usiku na kufanya hivyo. Lakini bado hawajatoa majibu ya moja kwa moja, na kwa sababu pia wana mtu ambaye ana mamlaka ya kuongelea hilo, wao wametueleza tu juu juu wakati wanaendelea na hayo. Huenda baada ya uchunguzi huu akaja na majibu ya moja kwa moja kitu gani kimejiri hapa. Tupata nafasi ya kuongea na mheshimiwa diwani wa kata hii ambaye yeye anaeleza kile ambacho kimefanyika hapa kwa siku ya leo.
Naitwa Julius Mungure, diwani wa kata ya Keri. Tumepata taarifa mbalimbali juu ya taharuki ambayo imejitokeza kwenye kata yetu katika kijiji cha Nguruma na kitongoji cha Muraiweni pamoja na kitongoji cha Nguruma Kati, ambapo wanyama wanaosadikiwa kuwa ni wanyama mwitu ama mnyama mwingine yoyote mkali amevamia kundi la kondoo siku ya tarehe 10 na tarehe 20 mwezi huu wa kwanza. Tukio ambalo lilifika kwa Bwana Emmanuel Solomon, lakini tarehe 25 tukio kama hilo lilijitokeza tena kwa mzee Amos Moita, lakini tukio hilo hilo limetokeza juzi kwa Bwana Samuel Solomon, ambapo kondoo jumla ya 17 ambao wameliwa katika mazingira mbalimbali. Kuna ambao wameuawa, kuna ambao wamenyofolewa nyama baadhi ya maeneo ya mwili, lakini na kuna wengine ambao wamepotea. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa serikali tumeshirikiana na viongozi wengine wataalamu kutoka TANAPA, Kutoka idara ya maliasili pamoja na mazingira na maafisa mifugo kwa ajili ya kufuatilia kuona ni mnyama gani ambaye anasababisha madhara haya. Na tumekuwa hapa kwa siku ya tatu leo mfululizo tukiendelea kupata taarifa sahihi. Tumefuatilia nyayo, tumejaribu kupima mizoga, tumekwenda maeneo ambayo yanafikiriwa kuwa ni yanaweza kuwa ni mapito ya wanyama hao ambao wamekuja hapa. Lakini tumepata historia ya eneo husika pia, tumezunguka kwenye maeneo kama yenye machaka, yenye miti, yenye mapango, ili kuona kama tunaweza kuona mnyama yoyote ambaye anafanania kuwa na mazingira kama hayo. Kimsingi tunawashukuru sana upande wa halmashauri pamoja na TANAPA na idara ya wanyamapori kwa kujitoa na kuja kushirikiana na wananchi kuja kutafuta jibu la haya yaliyotokea. Wameondoka leo na baadhi ya finding na wanaendelea kuendelea kuzichakata. Tunaamini bado wataendelea kuja kwa ajili ya kufanya uchambuzi na utafiti wa kilichotokea. Sisi kama serikali kwa upande wetu tumewahimiza wananchi kuchukua tahadhari, hasa kutembea usiku, wakitembea wakisha kwamba wana tochi, walau watembea zaidi ya mtu mmoja na wao walau na fimbo mkononi, ili kuweza kudhibiti kama kuna mnyama ambaye ni anadhuru, na vile vile kuhakikisha kwamba sasa watoto hawawezi kwenda tena shule mapema sana. Tumewaelekeza walimu kwamba walau wanafunzi waende darasani kuanzia saa 1, kuwe kuna mwanga, na ikiwezekana wakati mwingine wasindikizwe ikibidi waondoke mapema. Na pia tumewataka wananchi wetu wawe na utulivu, tusiendelee kuzusha taharuki wakati tukiendelea kufuatilia swala hilo, lakini tukahimiza pia wananchi kuhakikisha kwamba wamesecure mabanda yao, ili hata kama kuna mnyama kweli wa design hiyo, basi wanapokuja wasilete madhara. Kwa hiyo kwa kifupi, tunawashukuru sana viongozi wenzetu wa serikali kwa kazi kubwa walofanya na ufuatiliaji, lakini kubwa ni kushukuru wananchi kwa ushirikiano wao kuanzia matukio hapa yalipotokea mpaka sasa. Asante.
Watu wa hifadhi tumeona wamekuja wakasema nini? Na umbali wa kutoka kwenye kijiji hiki mpaka hifadhi kuna umbali gani mpaka mtu useme kwamba huenda ni mnyama mwitu?
Watu wa hifadhi wameendelea kufuatilia nyayo, walikuwa wanajaribu kutafsiri nyayo zinazoonekana, lakini kwa sehemu kubwa nyayo hazionekani kama nyayo za porini. Feature ya nyayo zinazoonekana ambazo zimeonekana sehemu kubwa ni nyayo za mbwa, na hasa tukiona kama kipindi hiki mbwa wako kwenye kipindi cha joto. Kwa hiyo kuna makundi makubwa ya mbwa ambayo yanatembea ambayo tunadhani inawezekana pia ni sehemu kati ya haya yanayofikiriwa. Na hata hivyo kupitia hilo tumewaeleza viongozi wa vijiji, tuitishe mikutano kuhamasisha wananchi kuhakikisha kila mtu anafunga mbwa wake, lakini tufuatilie watu wetu wenye mambwa makubwa ambaye yanazurura au ambaye ametoroka nyumbani, ili tuweze kuestablish sababu mojawapo kati ya hizo zinazofikiriwa kuwa wao wanaweza kuhusika.
Inakuwaje mbwa tu peke yake?
Ni miongoni mwa vitu ambavyo vinahisiwa na wahanga, kwa maana ya watu ambao kondoo wao wameuawa, lakini na wananchi wanahisi kwamba huyo mnyama wa mwituni au porini anaweza akawa ni chui. Kwa namna ulivyoshirikiana na watu kutoka TANAPA, kutokana na features walizoziona, je, kuna dalili ya kuwa ni chui ama mnyama wa namna nyingine kutokana na wao kwa utaalamu wao tu, labda bado hawajathibitisha chochote, lakini kuna dalili zozote zinazoweza kuhisiwa ni chui kweli?
Kwa kuwa bado uchunguzi unaendelea, itakuwa ni mapema sana kutoa jibu la jumla kwamba ni chui, lakini katika mazingira ya kawaida tumejaribu, mimi na wewe na wananchi wengine na hata wao, kujaribu kutafuta sifa za chui. Mazingira anayokaa chui, uwindaji wake, ukamataji wake na ulaji wake kidogo vinakataa na sifa zile za asili za chui. Kwa hiyo kwa kuwa bado uchunguzi unaendelea, ni vigumu kusema ni chui ama sio chui ama mnyama mwingine yoyote, kwa kuwa bado ukamataji, uuaji na ulaji haumuonyeshi moja kwa moja kama ni chui, hauonyeshi moja kwa moja kama ni mbwa wala mnyama mwingine. Kwa hiyo kwa sababu tunaendelea na uchunguzi na kwa sababu timu zinaendelea kuja hapa bado, lakini kwa kuwa tumewataka wananchi kutoa taarifa, kushirikiana na wahanga na watu wengine wote, basi tunaamini hapa mbele tunaweza kupata jibu ambalo litakuwa la uhakika kwamba ni mnyama gani na namna gani tunaweza kumdhibiti.
Mimi ni mwandishi msomi naitwa Kurumba Babas, na hii ni simu ya dharura. Wewe pia unaweza kuwa sehemu ya kueleza sehemu gani pana udharura ambao unahitaji turipoti na watu wenye mamlaka ama serikali ichukue hatua kupitia namba 0763 943 843. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha.
Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705